Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa daladala wanaotumia kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuona njia mbadala kuwasaidia kuingia kituoni hapo kwa wakati kutokana na kuwepo kwa msongamano mkubwa wa magari unaotokana na ujenzi wa barabara unaoendelea. Wakizungumza na Kurasa leo, madereva hao wamesema wamekuwa wakitumia muda mwingi kuingia kituoni hapo kutokana na kufungwa kwa barabara kwa ajili ya ujenzi, jambo ambalo wamesema ni vyema serikali ikaangalia utaratibu utakaosaidia kupunguza msongamano huo.
Kwanza shida ya kwanza, mimi kama mimi nilishavunja springi 4 sawa sawa na 160,000. Tajiri anielewa, ananiambia mimi njia gari yangu inapita mjini inakata springi wapi? Nikamwambia Makumbusho, kuanzia kwa Makoma kuingia Makumbusho tunapata tabu sana, kwa sababu tunalipa ushuru wa kila siku wa stendi, na hilo eneo limevunjika lote, inahusiana na manispaa hii. Ushuru unaenda wapi bana? Hela tunalipa. Leo hii hapa nadaiwa 160,000, afu tajiri anielewa, naambia gari inakataje springi na kati iko mjini.
Na sasa hivi barabara inajengwa, labda nyinyi mnapata usumbufu gani?
Usumbufu ni mkubwa sana kwa sababu toka nimeanza kuingia humu ndani sasa hivi na saa nzima.
Maandalizi kama yale, kwanza utengeneze miundombinu kwamba huduma inatolewa, gari zitapita barabara ipi, zipite vizuri, watu wapate huduma fresh, alafu ule ujenzi uendelee. Lakini wao wamekurupuka kufanya ujenzi, leo hii gari hata miundombinu gari kwa kupita hakuna.
Hapa tunapata adhabu ya hapa barabarani kwa sababu kutokana na hapa sasa hivi foleni imekuwa kubwa sana, kuna msongamano wa magari, gari za huku zinakuwa hazendi na gari za huku zinakuwa hazendi. Sisi hapa tulikuwa tunachoomba ujenzi ufanyike haraka au tutafutie sehemu mazingira tukakae sehemu kwa muda ili bado wapate kutengeneza vizuri. Tutapomaliza hapo inabidi tuje huku ndani tuje kufanya kazi.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau kutoka taasisi za kifedha jijini Dar es Salaam wamesema kama mjasiriamali mdogo hasa mama lishe atapewa elimu kuhusu matumizi ya fedha itaweza kumsaidia kumpunguzia mzigo mkubwa alionao, hasa pale anapougua, kwa kuwa amekuwa akipoteza fedha nyingi katika matibabu bila ya kufahamu njia bora na sahihi zitakazomsaidia kupunguza gharama za matibabu. Wakiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa utoaji wa mafunzo kwa kina mama lishe hao kuhusu matumizi bora ya fedha na upatikanaji wa matibabu pale atakapougua, sambamba na elimu ya mikopo yenye riba nafuu, wadau hao kutoka taasisi za fedha wamesema mama lishe atakuwa katika nafasi nzuri ya kifedha na kukua kiuchumi kama atawezeshwa kwa kupatiwa elimu ya ujasiriamali.
Kwa upande wetu sisi inakuwa, kwa mfano kama mimi nawapa mikopo kutoka kwenye taasisi yangu ambayo riba yao ni 5%. Yani that is like nothing. 5%. Hakuna taasisi inaweza ikatoa hiyo, taasisi ambazo zina hela au hizi microfinance bank, hakuna taasisi inaweza kutoa riba ya 5%. Kwa hiyo wanafurahia, wanaweza kumudu, lakini bado wengine wanakuwa bado pia wavivu. Kwa hiyo changamoto ni kuwapa elimu.
Wakati wanachangia bima ya matibabu ikishafikia 360,000, basi wanaanza kuchangishia au kuwekeza kwa ajili ya malengo yao. Kwa hiyo hapa tunawatoa, umeona makusudi yetu pia tunawaingiza katika mfumo wa banking.
Mpango tuliofundishwa leo utatusaidia. Kwa mfano kama hiyo tulikuwa hatuna bima ya afya, tumejifunza kutokana na bima ya afya umuhimu wake, na vile vile ni ujasiriamali ambayo jinsi ya kuweka ili tusiwe tunatoa hela kwenye mapochi, ambayo itatusaidia kwa pesa kwa haya maelekezo tuliyofundishwa leo. Nategemea kuwa mjasiriamali bora na kujiendeleza na kupata kipato kikubwa zaidi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Jumuiya ya Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM imemteua Jokate Mwegelo kuwa kaimu katibu hamasa na chipukizi wa jumuiya hiyo. Katibu mkuu wa UVCCM Shaka Hamidi Shaka amewaambia waandishi wa habari leo kwamba ana imani nafasi hiyo inabaki kuwa deni na chachu ya kujitoa kwa nguvu zake zote, kwa akili zote kuitumikia vizuri nafasi hiyo.
Kazi ya wajumbe wamekaimisha. Kazi inayofuata kwa baraza kuu ni kuthibitisha. Tutakapokuwa na hiyo kuthibitisha, kamati ya utekelezaji itakapoona sasa imejiridhisha kuwapeleka kwenda kuthibitishwa, ndio wanapeleka kwenda kuthibitishwa. Lakini nayo pia haina muda maalum kwamba lazima kesho, kesho kutwa. Wanaweza wakafanya kazi, kamati ya utekelezaji ikeshajiridhisha kwamba hapa sasa kuna haja ya kuthibitishwa, basi wao wanapeleka majina kwenda kuthibitishwa.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.